Nilikuwa mjini nasindaga mjini kutafuta. Vitoto vidogo vikaja kuniongea huko, vikasema bibi, twende nyumbani. Jesca akafariki, kakatwa na hengo na mtoto wa mama mkubwa. Basi nikakimbia, nikaja nikakuta anapakia hata maiti wamepeleka nje. Nikafika tu sikuona hata kitu, nikakuta damu tu chini. Basi yani sikushuhudia hata kitu.
Majira ya saa 7 mchana, mtoto Jesca Madeha miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Patimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara, kwa mara ya mwisho anaongea na baba yake mzazi akiomba chakula.
Mara ya pili ndo wananikuta kule, wakaniita.
Hapo akatakiwa kuingia ndani ili aweze kupatiwa chakula hicho, lakini angejua kuwa hapo ndipo ilikuwa mwisho wa maisha yake, hakika asingeingia ndani kama anavyoeleza shangazi yake.
Yaani nafikiri tu serikali tusaidie, kwa sababu watu kama hawa wakishafanya hilo tukio wanatoroka. Akikamatwa pia akienda serikalini wanamwachia, anaingia uraiani tena.
Mazingira ya huyu kijana yakoje aliyefanya hili tukio, jinsi mlivyokuwa mnamuona? Ni
Tulikuwa tunamuona yuko serious na watu. Ukimkuta unaweza ukasalimia asipokee, au yeye mwenyewe hawezi kukusalimia. Lakini kwao zaidi mimi nilikuwa singi sana, naweza nikakutana naye njiani yuko serious. Sijajua vizuri huko kwao.
inawezekana huyu mtoto aliyouawa alikuwa na ndoto zake, na wanasema alidai tu chakula. Unadhani kudai tu chakula ndio tatizo?
Hapana, nadhani alikuwa na sababu nyingine.
Pole sana. Labda unahusisha na imani ya kishirikina?
Hapana, mimi namwachia Mungu tu, serikali tusaidie kwa watu kama hao, iwaonye vizuri, wasiwaachie tena.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Asante.
Global TV imezungumza na baadhi ya wananchi, akiwemo baba mzazi anaeleza kuwa naye alinusurika kuuawa, huku kamishina msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara Marson Mwakyoma akithibitisha tukio hilo.
Ninachoomba kwa vijana waliokuwepo hapa, mtoto kama yule ambaye hana hatia, hana kosa, ilimgusa nini mpaka aingie kumkata mtoto mdogo ambaye hana kosa lolote? Kweli imesikitisha, hakuna mtu anaweza kufurahi mtoto ambaye mdogo ambaye ni wa chekechea labda na darasa la kwanza ukaingia kumkata, amekukosea nini? Hata kama kuna kosa kwa wazazi wake, basi chukua jukumu lingine ambaye serikali ipo ili uweze kupatanishwa na yule ambaye mwenye kisa na wewe, badala ya kuchukua kulipisha kisasi kwa mtoto mdogo ambaye hana hatia yote, haja kukosea. Kwani naomba vijana, kama wapo watu wa aina hii wenye tabia hiyo ambaye anaweza kulipisha kisasi kwa kitu kwa sehemu nyingine badala ya kumfuata yule, basi naomba tafuta njia ambaye usichukue kujichukulia jukumu lako au sheria mkononi.
Nilikuwa pale nyumbani, tuko na kijana mmoja anaitwa Daudi Kasho. Tuko tu pale nyumbani tumekaa tumekaa, mara kidogo mtoto akatoka shuleni akaja. Akasema baba chakula. Nikamwambia ingia hapo jikoni angalia. Kumbe yule mtu yuko ndani pale. Alipokuwa humo ndani, mtoto kaingia mara kidogo, nikasikia kitu kama kimeanguka kutoka juu. Nikapata wasiwasi. Ndio naamuka tena niende nichungulie kuna nini. Nilishitukia hengo tena kwangu, nikaikwepa ikakata mti. Basi nikamwambia mwenzangu tusambae, tunakufa. Mwenzangu akaenda hivi na mimi nikasogea pembeni. Akasema na bado nataka niue watu watatu. Basi cha kufanya nilikimbia nikamuita Matiasi Paulo, nikamwambia ita polisi, mtoto wangu amekufa, kabla sijamhakiki. Na baada ya kumwambia huyo jamaa, nikaenda kufungua mlango wa jiko, nikamhakikisha mtoto, wala sijamgeuza, nimwache hivyo hivyo, najua kwamba ameshakufa tayari.
Katika kijiji cha Patimbo, kata ya Patimbo na tarafa ya Kibaya, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, mtoto aitwaye Jesca Charles miaka 7 Mburunge, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Patimbo, aliuawa kwa Kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya kichwani kwa nyuma kisogoni na mtu aitwaye Athumani Jumbe miaka 32, mkulima Mburunge, mkazi wa Kigamboni, kijiji cha Talitimbo, kata ya Patimbo, ambaye ni kaka yake wa kufikia. Mtuhumiwa amekamatwa, yupo lockup Kibaya. Taratibu za kisheria zinafanyika, upelelezi ukishakamilika kumfikisha mahakamani. Chanzo ambacho alikuwa anadai kaka mtu kwamba baba ambaye alikuwa na mtoto wa kike alikuwa anampendelea tofauti na yeye ambaye alikuja na mama yake pale. Kwa hiyo akanadai kwamba yeye baba hampendi yeye wala mama yake anampenda mtoto. Kwa ndio kilichosababisha kuweza kufikia kumuua ndugu yake. Ni mambo ya kufikirika na kusadikika, lakini bado nasema ni migongano kwenye familia. Ukiangalia tofauti ya umri kati ya huyu 32 na 7 ni tofauti kubwa sana. Miaka 32 ni mtu mzima ambaye kwa mila na desturi alitakiwa anajitegemea. Kwa hiyo wakati fulani wazazi tu, ikifika mtoto ameshakuwa aweza akajitegemea, aishi maisha ya kujitegemea, lakini tuanze kuwafundisha watoto wakiwa bado wadogo kuona kwamba wanajitegemea. Lakini hata mama alitakiwa mwambie mtoto wake anapokwenda kuolewa ni mtu mzima yule miaka 32. Alitakiwa ajue kabisa miaka 32, na alitakiwa ina familia kuliko kuendelea kumtegemea mama na kuishi na kuona kwamba baba kambo hampendi. Kwa pengine tufike mahala tuwaelimishe watoto wetu kweli, tuelimishe familia zetu kweli. Ukimwandaa mtoto kutoka utotoni mpaka kukua, anakuwa na akili. Ndio maana maandiko anasema mfundishe mtoto katika njia ipasayo, hata yata atakiwa mtu mzima. Kwa wito wangu ni kwamba kila mmoja atafute mali zake kulingana na akili yake na uwezo wake, kuliko kutegemea kwamba nitapendwa na baba afu nitapata chochote kutoka kwake.
Mtoto huyu amekatishwa maisha yake, na laiti asingefanyiwa ukatili huu, huenda angekuwa msaada mkubwa katika familia yake na hata jamii. Jina langu ni Mohamed Hamad wa Global TV.